Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ujio unazidi kuwachanganya watu. Ujio wa Zari Boss Lady pamoja na watoto wake kwa kweli unazidi kuwachanganya watu.
Watu walio wengi.
Watu wamepagawa.
Unajua ni miaka miwili. Ni miaka miwili ya miaka miwili watoto hawajakanyaga Tanzania, Zari hajakanyaga.
Miaka miwili eh? Ah ah.
Alishaikuja yeye Tanzania kwenye ubalozi wake, yale mambo ya soft nini nini, mambo ya si nini soft care za watoto zile.
Ya Zari soft care.
Alikuja, lakini na alipokujaga watu wakasema, "Hey, Zari sasa amejileta mwenyewe." Lakini Zari alimaliza mchongo yake, akafikia hotelini mwendo.
Kia hotelini mbele.
Simba kabaki analia machozi kama ndoo nzima. Mtoto kajua kwamba kajileta mwenyewe, na watu waliamini, watu wengi waliamini kwamba kaja.
Kwani kipindi hicho alikuwa na Tanasha?
Alikuwa na Tanasha. Sijua watu walihisi kama lazima atakuja sababu mimi watafika tu madale. Ashindwa kwenda, lakini alimaliza mchongo yake, onda alimsalimia Mama Dangote tu kwa simu, akala kona, ndio kwamba ujue kwamba huyo mka move on. Na hicho kipindi kile ndio kwamba hata yale matumizi nini kwa tusikisikii Simba ka mute kabisa, yani ngome yuko na mtoto mpya. Okech kamniga mtoto, yani Diamond alikuwa hakoi, ahemi, yupo na Okech tu, mtoto anamsifia nini nini nini, kama kwa ni burudani. Mwisho wa siku yeye alikuja kwa maana ila watoto ni miaka miwili hawajamuona babao.
Hawajakanyaga bongo letu.
Hawajakanyaga Tanzania.
Jamani, kuna kamvua kadogo kadogo hivi kanapiga piga, kwa hiyo sio mvua ndogo jamani, kamvua kakubwa. Sema kwa vile studio yetu hii tumeiboresha, lakini sauti bado inazidi kupita.
Lakini bado inasikika mvua.
Kwa hiyo inabidi mje mtuchangie na hela za kutengeneza studio.
Jokes jamani, ni jokes, msije mkachukua serious.
Ya, sasa hapa naona Juma Lokole kitu ambacho nani huyu Mama Dangote?
Mama Dangote.
Mama Dangote bwana, hapa naona kamposti Nillan akiwa kwenye ndege business class.
Pipa.
Haya.
Hizo ni za matajiri ndugu yangu.
Wafanyabiashara wenye pesa tu.
Wafanyabiashara wenye pesa. Yaani hiyo sita alokaa Tiffah ni watu wenye mabi ya kina Mo Dewji. Yaani wakina, yani haya watoto wana hela bana. Watu hii familia wana hela bana ndugu yangu. Tukubali tukatae, wana hela. Kwa sababu hizo mtoto kama huyu mtoto anakatoa tiketi ya mfanyabiashara ambaye alikuwa anatakiwa akae Mo Dewji. Sawa? Akae Aliko Dangote mwenyewe. Sio Diamond, Aliko Dangote mwenyewe wa Nigeria yule tajiri. Akae wakina Trump, yaani watu ambao wana pesa zao ndio kwa hizo city za wafanyabiashara. Lakini wakubwa, lakini kakaa nani?
Wakubwa
Nillan, Tiffah na mamao.
na Tiffah.
Ndo yani kila mtu
Alafu kila mmoja hapa angekuwa wengine hapa wanakata business class, lakini hawa watoto wa mimi
anawabeba, anakaa nao na pango kwenye miguu, anafika miguu imekufa ganzi, lakini kavumilia na kajifanya kakaa tu ile siti ya mbele mama wao aonekane, lakini yeye ana watoto anawapanga kwenye mapaja.
eti kisa business class.
Anafika miguu imeshakufa ganzi, anashindwa kutembea wiki nzima hospitali kwa sababu tuliamua kukaa na watoto wako warundika kwenye miguu, lakini kila mtu siti yake.
Kila mtu siti yake.
Hatari sana ndugu yangu.
Alafu Mama Dangote akaja akaandika kwamba oho, Mrs. Anasema Mr. Mruguru ajipange kulala na mito peke yake. Mimi nalala na mume ajaye.
Na Nillan mpya. Mluguru ambaye ni Uncle Shamte ajipange kukaa kulala na mito. Okay?
Kwa sasa kwamba sasa itakuwaje dadi kama namuona Mama Dangote anavyodeka
Burudani.
ndani.
Kaja kitu kipya mjini, utafanyeje? Watoto akishua.
Kuna wengine sasa kwamba mambo ni moto, Nillan Tanzania, sijui tu Hamisa ana hali gani huko.
Wewe ni Hamisa namuonamo jamani, mbona msemi hata Tanasha? Mbona msemi hata Wema jamani, eh? Kwa nini tu Hamisa? Hamisa amekosea nini jamani? Hatari sana.
Hamisa bwana, Hamisa watu wengi sana wana mdisi, sijui kwa sababu gani.
Sijajua ni nini kwamba yeye haja move on, maana yake anaendelea kung'ang'ana kuwa na Diamond Platnumz au ni nini? Maana kila mtu unaona wanasema kwamba Hamisa atajinyonga, Hamisa atajisikia vibaya.
Kuna mwenza kwamba Hamisa leo yuko bize, anavunja na zinjia panda. Jamani.
Jamani, Hamisa tu, Hamisa tu.
Jamani.
Hamisa amemwandama kiukweli.
Kuna saa kwamba ako na, anasema kwamba ako vacation, amejikipu bize. Kuna saa kwamba watu wabaya. Kwa saa kwamba kazi yake kujibinua binua tu vi mawowowo.
Watu wana mambo.
Kuna saa kwamba na anapumulia mipira. Unajua hapa hivi ni kwa Mama Dangote.
Kwa Mama Dangote, kwa waliokuja wana comment yote na timu Zari.
Kwa watu wote ambao ni timu Mama Dangote, timu Zari.
Kwa maana yake wale wengine anatokea moja moja kwa mbali sana.
Kwa sababu kwamba ndicho anachowaza kupiga matunguli tu wenzake. Kwa sababu kwamba Anarukaruka tuna matunguli huko porini sasa hivi.
Ah, jamani.
Jamani.
Kwa hiyo kwamba asivi hata biashara hafanyi, yuko busy na matunguli. Watu wana mambo ni hatari sana huyu mdada huyu.
Kunaweza kwamba ulitaka akuwe na hali gani wakati watoto wanakuja kwao? Acheni upuuzi jamani, kumsema mtoto wa watu ambaye hana hata shida na nyie.
Okay, anamtetea Hamisa.
Kwa sasa kwamba eti anavunja nazi njia panda wi, alafu voice zikivuja atajidai kusema oh, yule ni ostadhi alikuwa ananisomea sijui dua akaniambia nivunje nazi ili kisomo kiende vizuri.
Watu wana mambo.
Kwa hiyo maustadhi wasema vunja nazi.
Hatari kwamba ustazi ndo aliniambia nivunje nazi kisomo kiende vizuri. Mambo kweli.
Huyu hapa anasema kwamba mnajifurahisha nini wakati mnamzalilisha mwanamke mwenzenu bwana.
Mwenza.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yani hadi raha jamani, hatimaye ndani ya nyumba hao hao ndo walikopa kwamba hao hao ndo waliokupa heshima Mama Dangote.
Heshima ya kuitwa bibi.
Kuitwa bibi.
Kutoka kwa kijana wake, kwa mtoto wake wa kiume, kwa sababu alikuwa anaitwa bibi kwa watoto wake, kwa binti yake ambaye alikuwa wa ujukuu wake wa Esma, lakini kwa mtoto wa kiume, mtoto wake wa kwanza wakina Tiffah.
Esma. Kina Tiffah Kondo ndo waliompa heshima, au sio?
Kwa walimpa heshima ya kwanza kuitwa. Okay, yeah.
Kuna huyo pasa kwamba Allah awajalie safari njema.
Kina Latifa wafike salama.
Kina Latifa afike salama bwana.
Kweli.
Kuna sasa kwamba sasa sisi da tutakaa wapi? Maana tsunami linakuja.
That is the boss lady.
Kwamba sisi da tutakaa wapi jamani?
Tsunami. Tutakaa wapi?
Tsunami inakuja. Kwa sasa kwamba Mungu anasema kwamba Mungu awekee wepesi kwenye safari yao. Amina. Kwa sasa kwamba ndo huyu mimi airport kuwalaki. Maana gani huyu? Kwamba ndio huyo mimi airport kuwalaki.
Yupo.
Okay. Kwa sasa kwamba finally Zari the Boss Lady in Tanzania.
Anaenda airport kwa.
I love you Zari. Kwa sasa kwamba haya ndo tuliokuwa tunataka yawe sasa.
Na yamekuwa kwa muda mrefu sana alikuwa anasubiri timu Zari sana.
Kwa sasa kwamba pole yake lakini Tiffah anakuja bibi. Kwamba pole yake lakini Tiffah
Ya, anakuja anampa pole Uncle Shamte kwamba ni pole, atalalia mito, atakumbatia mito, lakini Tiffah yupo.
okay. Oh, okay, kwamba pole yake lakini
Tiffah yupo.
Tiffah yupo, atamliwaza, au sio?
Yeah.
Kwa sasa kwamba wenye insta yao wako wanakuja, jificheni. Kwa sasa kwamba Simba mdogo hivi, mimi nilikuwa najiuliza mtu anaposema wenye insta yao
Ni ukiaje yani wanainunua, wameinunua, wanaimiliki au vipi?
kwamba kainunua.
Maana kwamba
Wewe ulisema kwamba akiongea anatetemesha.
unajua ye kwamba labda anaongelewa sana kwenye peji za kibongobongo, peji nyingi, ndio maana mwenye Insta kwamba ukipita kwenye peji fulani utakuta taifa ya Zari, ukipita sehemu fulani utamkuta Zari. Kwa maana yake ndio maana wanaitwa wenye Insta yao.
Okay. Umeingia sasa kwamba anasemaje huyo mwongo wewe, Tiffah hawezi kuja. Watu wanabisha tu. Kwa sasa kwamba Mungu aepushe hii familia na jicho la husida.
Watu waamini.
Haya Mama Dangote, mumeo huyo yuwaja. Sasa Uncle Shamte ajipange. Kwa sasa kwamba Tanzania anafika. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Kwa kweli ajipange Uncle Shamte. Kwa sasa kwamba mama, nipo kwa airport kuwapa ujukuu wako mapokezi.
Washafika airport. Mashabiki ndakindaki.
Kuwapa mapokezi ujukuu. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.